Ni kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Tupo kwenye majira ya mwisho ambapo Yesu anatenga watu wanaomwamini Mungu na wale wasiomwamini Mungu. Anatenga makanisa ya kweli na makanisa ya uongo, lakini pia anahitaji tujue siri zinazoendelea nyuma ya kapeti. Kumbuka, kwa wanadamu ambao watapitwa kwenye unyakuo, ina maana watakuwa na muda mrefu sana wa kupitia mabaragumu na magumu, lakini pia kupigwa vita na kuharibiwa. Sasa ndio maana lazima tujiandae, tujipange kwamba tunapokosa unyakuo ambao tumekataa kuosha nguo zetu na kutembea katika utakatifu, ina maana lazima tujiandae kupigwa hayo mapigo, lakini tukisimamia ile kweli na kumtetea Yesu kweli kweli, bora kuchinjwa, bora kukatwa sikio, bora kukatwa miguu. Sasa Mungu majira haya yupo kwenye nyakati za mwisho, anatufunulia yanayoendelea kwenye kanisa lake. Na kanisa unapoota watumishi au kanisa lina haya, basi stuka, jua ulipo, asilimia kubwa ni sehemu ambako Mungu anahitaji uchukue hatua ya kubadilika ndio uweze kuja kupata matokeo. Unaona kanisani kuna matope, unaona kanisani kuna uzinzi, unaona mtumishi anataka kuzini, unaona mtumishi labda anafanya kitendo cha kishetani ndani ya ndoto, unaona wewe mwenyewe ulipo labda uko polini, upo kanisani lakini unaona uko polini na umezungukwa na miiba, unaona upo kanisani lakini hakuna roho wa Mungu, ina maana unaona ni vichaka, unaona unaibiwa labda begi, unaona unaibiwa Biblia, unaona mtumishi labda anakufanyia kitendo kibaya cha ajabu kisicho cha kimungu. Anza kustuka, ina maana ni majira ya mwisho. Yesu anataka atupeleke sehemu ambako kuna hali itakayoweza kutujenga kiroho na tusije tukakosa ujasiri wa kusimama kwenye kiti chake cha enzi. Kumbuka Hosea 4:6, maandiko anasema watu wataangamia na wanaangamia, na siku zote huwa wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa ya Mungu ni kukufunulia, kukupa mafunuo kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia sauti, kupitia mafundisho. Unaweza kujua hapa nilipo ni sawa, hapa si sawa. Maisha yako majira haya, kumbuka, ukishaikosa mbingu utajitetea kwa damu yako mwenyewe. Ukishaikosa mbingu, hakuna mtumishi atakaye kutetea, hakuna kanisa litakalo kutetea. Nafsi yako ndo itakutetea, imani yako ndo itakutetea, matendo yako ndo yatakutetea. Kusimamia kweli katika kuijua neno la Mungu ndo kitakacho kutetea. Ndo maana ninachowaasa mwaka huu 2025 ni muda wa kukaa standby, umejiandaa katika usafi na utakatifu. Lakini jifunze kusoma neno, maana neno hilo ndo Yesu mwenyewe, neno hilo ndo Mungu mwenyewe. Soma kitabu cha Ufunuo sura ya 19 mstari ule wa 13, anakuambia naye amevaa vazi limechovya kwenye damu, naye anajulikana kama neno la Mungu. Na tunaona neno la Mungu ni uhai, neno la Mungu ni roho. Soma kitabu cha Isaya 6:63. Kwa anza kutembea katika nguvu ya Mungu, anza kutembea katika imani ya Kristo. Acha kutembea na dini, acha kutembea na dhehebu, maana dhehebu litachomwa, litapotea, dunia, majengo yote yatapukutika, tutayaacha. Lakini je, wewe utaweza kusimama siku ya mwisho? Na siku ya mwisho Yesu akiangalia imani ataikuta? Wengi wamepotelea kwenye vitu vya mali, utajiri, fedha, wanapoteza nguvu ya Mungu, wanamkosa Yesu, na mwisho wa mwisho vile vitu watachomwa navyo jehanamu. Kwanza wataviacha duniani vitaoza, lakini wataenda jehanamu, watachomwa moto. Anza kumtafuta Yesu. Ukiona unamkosa Yesu kwenye imani, unamkosa Roho Mtakatifu, hujajazwa Roho Mtakatifu, anza kulia. Unaona hauna nguvu ya maombi, anza kulia. Unaona unalala bila kuomba, anza kulia. Unaona uchovu wa kuomba umeanza kukunyemelea, huna muda wa kusoma neno, huna muda wa kuota, huoti ndoto, huoni maono. Rafiki yangu, anza kulia. Mungu ni majira ya kutembelea watu wake. Soma Joeli sura ile ya 2 mstari wa 28, anakuambia je, nyakati za mwisho hizi ni Mungu anamimina roho yake kwa watumishi wazidi kutabiri, wa vijana kwa wanaume, kwa wasichana wazidi kutabiri, lakini kwa vijana waone maono, wazee waote ndoto. Sasa hayo yote yakiwa hayakutokei, rafiki yangu, anza kuwa na kiu na Mungu. Mwambie Yesu nakupenda, Roho Mtakatifu nakupenda, Baba yangu nakupenda, mimi bila wewe siwezi. Tengeneza upendo. Sasa hivi ni majira ya upendo, upendo wa Mungu, upendo wa ndugu. Tupendane ndugu kwa ndugu, tuwe na umoja katika kanisa.
Uwe na upendo kwa maadui, tuwapende, tusiwe watu wenye vinyongo, tuwe wepesi wa kusamehe, tuwe wepesi wa kuachilia, tusiwe watu wa kubeba watu na kuwachukia watu. Maisha yameshafika mwisho, majira yanaelekea. Anza kustuka, maana maandiko yanasema. Nataka nikusomee kitabu kimoja hapa, utaelewa haya mambo ninayokuambia, maana ni mambo ambayo yapo kiroho sana, inawezekana unaweza usijue, lakini nataka neema ya Kristo ikusaidie uweze kuelewa. Tunataka tuangalie kitabu kimoja hapa cha Daniel sura ile ya 10 mstari, amini sura ile ya 12 mstari wa 10. Maandiko yanasema wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafisika, bali wabaya watatenda mabaya, wala hata elewa mtu mbaya awaye yote, bali wao walio na hekima ndio watakaookolewa. Kwa hiyo wale wenye hekima ya kujua mema na mabaya, ya kuweza kusoma alama za nyakati, ya kuweza kujua majira kwamba majira haya tupo kwenye majira ya mwisho, hao ndio watakaookolewa. Ndio maana ukisoma mstari wa 11 anakuambia, na tangu wakati ule ambapo sadaka ya kuteketezwa ya daima iliondolewa, enzi zile chukizo lilipoingia, kuna mtu mmoja alichinja nguruwe kwenye Yerusalemu kipindi kile cha Daniel, wanakuja kupelekwa kama watumwa kule Babeli. Ndo enzi hizo, tangu enzi hizo ndo tunasema uhesabu sasa siku 1290 mpaka sasa. Ndo ukizihesabu vizuri tunaona yalikuwa ni majira ya majuma 70, na tupo kwenye juma ina maana la 69 karibu na nusu, ambapo sasa ni kama na jira moja au jira moja lina miaka 7. Kwa hiyo sasa hivi tupo almost miaka ya mwisho mwisho. Kwa hiyo lazima tujiandae rafiki yangu, tujiandae, ni majira na mafunuo yameanza kutokea. Kwa hiyo tumtafute Yesu, tumlilie Yesu, tumtetee Yesu, tumpende Bwana Yesu, tumpende Roho Mtakatifu, tutembee na chapa ya Roho Mtakatifu. Hujajazwa na Roho Mtakatifu, anza kulia, anza kutafuta kujazwa Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu ndo atakaye kuwa chapa ya kuwatambulisha wana wa Mungu, lakini pia na kuwatenga wana wa uasi ambao watapigwa chapa namba 666. Na wapenda, Yesu anawapenda, anataka utambue hilo ili uokolewe siku ya mwisho. Thank you for watching.